Tumsifu Yesu Kristo. Karibu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Chach Media popote pale ulipo, na kukaribisha katika siku nyingine tena tumekutana, lakini leo tumepata bahati ya kutembelewa na Father ambaye atajitambulisha anaitwa nani, lakini kubwa hasa ni kuzungumzia swala juu ya utakatifu, ambapo tunaelekea tarehe 1 mwezi wa 11. Sikukuu hiyo ndio inaadhimishwa, lakini kwa jimbo la Iringa tunaadhimisha Jumapili, ambapo ni tarehe ambazo ni mbele ya siku ya, ni nyuma ya siku ya tarehe 1. Lakini pia tunapoelekea siku hiyo tunakumbuka pia tarehe 2 ni siku ya kuwakumbuka na kuwaombea marehemu, ambapo kwa nini iliwekwa hiyo tarehe 1 siku ya takatifu, lakini tarehe 2 siku ya kuwakumbuka na kuwaombea marehemu? Hatupati, si wengine hatujui au hatujui kiundani kwa nini ilipangwa hivyo, lakini Father atapata kutueleza na kutuelewesha vizuri kwa nini iliwekwa siku hiyo. Karibu sana Father. Kabla tujaendelea na mambo haya yote, ningeomba tufungulie kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Ee Mungu, tunakushukuru kwa kutupa fursa hii ya kutafakari maisha yetu ya Kikristo kwa ajili ya faida ya wenzetu wanaotuona na kutusikiliza. Tunakushukuru kwa neema yako ya kuweza kupata chombo hiki cha kueneza Injili. Tunakuomba katika kipindi hiki tunachokifanya kiweze kuwasaidia waamini wako kuwa karibu zaidi na wewe, wazidi kukupenda katika maisha yao na kukutumikia. Naomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Kama nilivyokuambia kuelekeza mwanzo kuwa leo tumepata bahati ya kutembelewa na Father, lakini atajitambulisha pia pate kumjua ni Father nani, lakini kubwa hasa halisi ni kutaka kujua kwa nini iliwekwa siku hii tarehe 1 mwezi wa 11 siku ya kuwakumbuka watakatifu wote. Kwa nini iliwekwa hii siku? Karibu Father, watu wangependa kujua kwa majina yako halisi ni Father nani na ni shirika gani, jimbo gani unatokea? Karibu sana.
Kwa majina ni Malesa Victor, padri mtawa wa shirika la Wasalesiani wa Don Bosco, ambaye ni nahudumu katika parokia ya Mafinga, jimbo la Iringa.
Father, tumejifunza mambo mbalimbali kuhusu utakatifu, lakini hatujui kwa undani hasa halisi maana neno utakatifu, lakini kwa nini iliwekwa hii tarehe 1 na sio siku nyingine?
Kwa kujibu kwa kiurahisi tu, maelezo mafupi ni kwamba tunakuwa na kalenda ya watakatifu ambayo wameenea katika mwaka mzima au karibu mwaka mzima katika miezi mbalimbali. Na watakatifu sio wote wameingizwa katika kalenda ya kanisa. Sasa kwa kuwaenzi watakatifu, kuwapa nafasi wanayostahiki katika kanisa, kwa sababu wao ni msaada kwa waamini wanaoendelea kuishi hapa duniani. Kanisa kwa busara kabisa likaona liunganishe siku moja kwa ajili ya kuwaenzi wote kwa pamoja. Na kama nilivyosema, sio wote wapo kwenye kalenda. Kwa kweli wengi tu hawapo kwenye kalenda, sababu hawawezi kuenea kwenye kalenda. Sasa wale wengine wote na wale ambao wapo kwenye kalenda wote wanaunganishwa kama jeshi la mbinguni ambalo tunaweza kulienzi katika siku moja ya tarehe mosi Novemba.
Sasa ni kweli watakatifu wapo wengi na wamewekwa kwenye kalenda, lakini wengine kwa sababu ya uwingi watakatifu wengine hawapo, lakini imewekwa siku maalum tumpata kujua. Lakini ni nini kilipelekea mpaka kupendekezwa kusema hivi sasa tuweke siku ya pamoja ya kuwakumbuka hawa watakatifu?
Watakatifu ni watu ambao wanaheshimika na kutukuzwa sehemu mbalimbali duniani, walikotoka na kwingineko, kutokana na umaarufu wao wa maisha yao. Kwa mfano mashahidi, watu waliokufa kifo dini kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kumpenda Mungu. Ni watu ambao mvuto wao ni mkubwa.
Kwa hivi wanaheshimika na watu wanatafuta kuwaenzi na kuwapa heshima katika sala zao, kuwakumbuka. Lakini tusisahau kwamba wao ndio waombezi wetu katika safari yetu tunayoelekea kwa Mungu. Kama kuna wenzetu wametutangulia katika safari ile ile ambayo tumepita sisi, basi ni msaada mkubwa. Ndio maana tunawatafuta kwa bidii katika imani yetu. Wao ni kielelezo cha kile tunachokitamani, ni kichocheo kwetu sisi tunaokuwa safarini, tunaojitahidi, tunaokuwa katika harakati za kuwa watakatifu, na ni msaada kwa sababu wako karibu na Mungu, ni waombezi wetu.
Amina. Kuna taratibu za kufanywa kuwa mtakatifu au mchakato wa kufanywa kuwa mtakatifu. Ni kitu gani ambacho kinapelekea au kinafanywa tukasema huyu ni mtakatifu?
Nitaeleza kwanza kwa ufupi tu watakatifu au mtakatifu ni mtu wa namna gani? Mtakatifu ni yule ambaye ameishi hapa duniani vizuri kadiri ya mapenzi ya Mungu, ameungana na Mungu, ameungana na Kristo katika maisha yake, akatimiza wajibu wake hapa duniani, iwe ni katika furaha, iwe ni katika magumu, iwe ni katika mafanikio, iwe ni katika kushindwa, iwe ni katika mazuri, iwe ni katika machungu. Yaani ameweza kufanya yaliyompendeza Mungu, akawa rafiki wa Mungu, akawa mtu wa Mungu, akawa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kila mtu na maisha yake, yao marefu yao ni mafupi. Je, ameweza kufanya vizuri inavyompendeza Mungu? Ametimiza mapenzi ya Mungu kiasi gani? Basi utakatifu unalalia hapo kwamba ni kuunganika na Mungu, kufanya mapenzi yake hapa duniani.
Sasa ndio.
Sasa baada ya hilo ndio tunaangalia mtu ambaye amesha tuacha hapa duniani, tunamfikiria sisi, tunadhani ni mtu mwema, ameishi vizuri hapa duniani, kwa hiyo ni mtu ambaye atakuwa msaada kwetu.
Ndio.
Basi kuna utaratibu ambao kanisa limeuweka ili kuthibitisha. Ni swala la kuthibitisha tu, kuthibitisha kwamba mtu huyu ni mtakatifu, yuko mbinguni, kwa ajili apate heshima anayostahili katika kanisa, na pia iwe ni kuwatangazia wengine kwamba mtu huyu ni rafiki wetu mbele ya Mungu, ni mwombezi wetu mbele ya Mungu, na kuthibitisha kwamba maisha yake kweli ni mfano kwa Wakristo wengine, hata kwa wanadamu wengine. Kwa hiyo mchakato wake unaenda kwa hatua tatu. Hatua ya kwanza ni zile shuhuda za mwanzo ambazo zinatokana na watu waliokuwa karibu naye katika kanisa lake alipokuwa au katika jumuiya alimokuwa anaishi. Kwa hiyo watu wanashuhudia, wanatoa shuhuda zile, zinachunguzwa na kukusanywa pamoja kwa utaratibu maalum kwamba hizi shuhuda zinaonyesha kabisa huyu maisha ya mtu huyu yalikuwaje. Kama alikuwa mtu mkarimu kwa mfano, alikuwa mtu mwenye huruma kwa watu mbalimbali waliokuwa wanahitaji huruma ya Mungu, basi kuna shuhuda zitatolewa. Pengine matendo mazuri makubwa ambayo alifanya yataanza kutolewa maelezo. Hizo ndio shuhuda zinazokusanywa kutoka kwa watu mbalimbali ambao walikuwa karibu au wanahusika kwa namna ya pekee na huyu mtu aliyekuwepo hapo. Baada ya hatua hiyo, tuseme kupata shuhuda hizo, jimbo linalohusika ambalo ni kanisa mahalia linasimamia huu mchakato hatua ya kwanza. Ndio baadaye anatangazwa kuwa mwenye mtumishi wa Mungu. Sifa ya kwanza au hatua ya kwanza ya kuelekea kutangazwa kuwa mtakatifu, anaitwa mtumishi wa Mungu. Baada ya kuitwa mtumishi wa Mungu, watu wanaendelea kumuenzi na kumtolea Mungu sala. Hata sala zinaandaliwa maalum. Kama sisi hapa Tanzania tayari kuna Mwalimu Julius Nyerere amefikia hatua hiyo, na Sister Mbawala kule Songea wa Benediktini, basi wapo katika hatua hiyo, na wengine ambao baadaye wataingia.
Ndio. Ndio.
Kutoka pale anaingia hatua ambayo inaitwa kama mstahiwa au wa kuheshimiwa, venerable. Kutoka mtumishi wa Mungu anakuwa mstahiwa au mstahivu au mheshimika, venerable. Kutoka pale sasa kuna hatua inayofuata ni kuingia kuwa mwenye heri, yaani kutangazwa kuwa mwenye heri, sio kuingia kuwa mwenye heri, kutangazwa kuwa mwenye heri, ambapo inahitajika muujiza walau mmoja. Ndio maana inachukua muda kidogo. Mtu ushuhuda wake umeshatolewa, watu wanaomba, wanatamani, ameshakuwa hatua ya kwanza mtumishi wa Mungu, ameshakuwa mstahiwa au mheshimika, venerable. Alafu ishara fulani inatafutwa kutoka kwa Mungu kwa maombezi yake, labda muujiza fulani unafanyika mahali fulani na unathibitishwa kwa wahusika wanaofuatilia hiyo kitaalamu na kiteolojia kwamba kweli huu ni muujiza, basi ndio anatangazwa kuwa mwenye heri. Kutoka mwenye heri sasa unatakiwa tena muujiza mwingine ili atangazwe kuwa sasa mtakatifu kabisa. Hiyo ndio hatua ya nne ya mwisho. Sasa kuna muujiza mwingine, manake watu wanaendelea kuomba kwa Mungu, Mungu awadhihirishie kwamba huyu ni mtumishi wake, na kwa hivi wanaomba msaada wa Mungu kupitia kwake. Sio yeye anatenda, Mungu anatenda kumtukuza mtumishi wake huyo mtakatifu ambaye anatarajiwa kutangazwa. Basi muujiza ule ndio ishara ambayo kanisa linautumia, linautafuta kama kithibitisho cha kuweza kumtangaza kwa mtakatifu.
Tumepata kujua prosesi zote, lakini sasa labda hakuna muujiza ambao umewahi, lakini kuna matendo ambayo amewahi kuyafanya ambayo kwa hali ya kawaida haiwezekani. Je, hawezi akawa mtakatifu?
Nirudie kusema huo mchakato haufanyi mtu kwamba sio mtakatifu. Huo mchakato ni kwa ajili ya kuja kumtangaza mtu ambaye anatarajiwa kuwa msaada mkubwa kwa wengine.
Okay.
Si lazima atangazwe.
Sasa.
Kwa hivyo hata wengine wanaishia kwenye mchakato wenye hatua za katikati, sio kwamba sio watakatifu, lakini zile hatua za mwisho hazijafikiwa.
Ndio.
Ila tu tunafuata taratibu za kanisa kwamba hatuwezi kumtangaza rasmi kama hajafikia hatua zile zote kwamba amekuwa mtakatifu au mwenye heri. Kwa hivyo mwingine anaweza kuishia hatua ya pili au ya tatu, na mbele ya Mungu ni mtakatifu wake, lakini kwa ajili yetu sisi tunasubiri kama kuna ile kipengele kilichobaki cha kuthibitisha kwamba ni mtakatifu kwa njia ya muujiza ule. Kwa hiyo muujiza ule haulazimishwi, kwa sababu anafanya muujiza ni Mungu. Anaweza akachelewesha, anaweza akasema hii niache kwanza, lakini kanisa linaendelea kuomba.
Kweli.
Kwa hiyo sio wote ambao wanaingizwa kwenye mchakato wanakuja kutangazwa mwishoni, sio wote. Kuna wengine wanasubiri bado.
Sasa naamini tumepata kujifunza mambo mbalimbali. Tumepata kujua sasa uelewa kwa hivyo kwa nini iliwekwa tarehe 1. Lakini baada ya tarehe 1 mwezi wa 11 kuna tarehe 2 ambayo pia ni siku ya kuwakumbuka marehemu, ambapo hawa marehemu kuwakumbuka na kuombea, ndani yake kuna watakatifu pia. Kwa nini iliwekwa hii tarehe 2 baada ya tarehe 1 siku ya watakatifu? Kwa nini iliwekwa tarehe 2 kuwakumbuka na kuombea marehemu?
Kimsingi kanisa lina makundi matatu.
Ndio.
Waamini wamegawanyika katika makundi matatu, yani wanaounda kanisa, walioko duniani, walioko safarini kama wahujaji, tuko njiani, walio washindi, kanisa la washindi mbinguni, na kanisa la wale walioko toharani, marehemu ambao wanahitaji bado huruma ya Mungu na maombezi yetu.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa kuunganisha umoja wa kanisa lile, kwamba kanisa la washindi, kanisa la wanaopambana ambao tuko safarini, la walio safarini, na kanisa ambalo liko mahali panapohitaji kutakaswa, kukamilishwa kiroho, waweze kuwa karibu na Mungu, ndio tunaita marehemu walioko toharani, wanapewa siku yao ili kuunganisha kanisa lote na kutukumbusha kwamba tuko kitu kimoja katika Kristo. Tuna wajibu wa kuwakumbuka, hata kama hatuwezi kuwakumbuka kila mtu siku moja moja au katika siku yake, lakini hata wale tusiowajua lakini ni ndugu zetu, tunakiri umoja na mshikamano wetu kama waamini kwa wale wa marehemu walioko toharani wanaohitaji kukumbukwa. Lakini marehemu wengine ambao hawako toharani ndio watakatifu, si ndio?
Ndio.
Ni wale ambao wamesha ingia mbinguni, washindi. Tunapowakumbuka tunaunganisha ule umoja wetu wote. Sisi ni taifa la Mungu, la washindi, la wako duniani na wale wako njiani.
Ina maana faza ambao wapo njiani ni hawa ambao wapo toharani, ambayo ndio sehemu ya msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
Toharani ni hatua ya kutakaswa, ya kuandaliwa kabla ya kuingia mbinguni.
Kwa hiyo sisi tulioko huku tuna wajibu kuwakumbuka na kuwaombea. Tunamwachia Mungu aweze kutoa rehema zake kupitia kwa maombezi yetu na kupitia kwa huruma yake ya Mwenyezi Mungu. Sasa siku maalum inawekwa ili kutukumbusha kwamba kuna wenzetu na kwamba sisi pia tutakufa.
Ndio. Ndio.
Na kwa nini tunawakumbuka? Kuonyesha imani yetu katika Yesu Kristo ambaye ni uzima na ufufuo, kwamba katika Yesu Kristo tutashinda. Kwa hivyo kuwapa siku maalum kama watakatifu wote na marehemu wote, basi ni kwa ajili ya kuinua mioyo yetu kuweza kuliangalia hilo fumbo la umoja wetu katika kanisa ambalo limegawanyika katika sehemu tatu katika Kristo.
Ndugu mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki ambapo tumejifunza mambo mbalimbali kuhusu utakatifu, lakini pia siku ya kuwakumbuka na kuwaombea marehemu wote. Father, ningeomba tufungie kipindi kwa sala.
Asante. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, katika Yesu Kristo mwanao Bwana wetu anayetuita tuwe watakatifu, ambaye kwake tunapata wokovu, tunarudi kwako katika upendo wako wa milele. Tunakushukuru kwa kutuongoza vema katika kipindi hiki. Tunakabidhi mioyo ya watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi hiki, uweze kuchochea mioyo yao kukutafuta wewe Bwana, waweze kuwa wema watakatifu katika dunia hii. Maana kila mmoja unamuita awe mwema, awe mtakatifu. Basi upake kazi hii na uendelee kuwaongoza ndugu zetu hawa ambao wanainjilisha kwa njia ya vyombo hivi vya habari. Basi uendelee kuwaongoza kwa neema yako, kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Amina. Panapo majaliwa, Mwenyezi Mungu akitubariki, akitujalia uzima, tupate kukutana katika vipindi vingine vyote mbalimbali, lakini usiache kusubscribe katika channel yetu ya Chach Media. Mungu akubariki, nikutakie siku njema.